Mwanaume huyo alichimba kwa bahati mbaya almasi adimu ya rangi ya waridi, jiwe la thamani ambalo ukubwa na rangi yake vinaweza kuitikisa dunia. Lakini akiwa mtumwa, Solomon alitamani sana kubaki nalo mwenyewe. Hata hivyo, muda mfupi uliopita, mfanyakazi mwenzake aliyetaka tu kuficha almasi ndogo kama punje ya mchele mdomoni, aligunduliwa na kupigwa risasi papo hapo. Solomon alijiuliza, nitaficha wapi almasi kubwa kama hii sasa hivi? Moyo wa Solomon ulianza kupiga kwa kasi. Ghafla, mlipuko mkubwa ulisikika, pampu ya maji karibu ililipuka. Kelele hiyo iliwavuta watu wote. Akitumia fursa hiyo, Solomon alijikunja kidogo na kuificha almasi kati ya vidole vya mguu. Kisha alijifanya anaenda chooni ili kuondoka haraka. Lakini kwa bahati mbaya, kamanda wa waasi aligundua harakati zake za kushukiwa na kumzuia. Kwa bahati nzuri, almasi ilikuwa chini ya kisigino, hivyo hata baada ya kupekuliwa kote hawakupata chochote. Hata hivyo, Solomon alipoenda sehemu tulivu ili kuificha vizuri, baridi ya pua ya bunduki ilibinikwa kichwani mwake. Kamanda hakukata tamaa, alikuwa amemfuata kimya kimya. Kabla Solomon hajatoa almasi, hatima ilimtazama tena. Vikosi vya serikali vilivamia ghafla na bomu likadondoka karibu kabisa na wao. Kamanda wa waasi alijeruhiwa vibaya papo hapo, na Solomon akatumia nafasi hiyo kukimbia. Baadaye Solomon alikwenda kwenye mti mkavu na kuizika almasi hapo. Mara tu baada ya kufanya hivyo, alikamatwa na wanajeshi wa serikali. Lakini
Mwanaume huyo alichimba kwa bahati mbaya almasi adimu ya rangi ya waridi, jiwe la thamani ambalo ukubwa na rangi yake vinaweza kuitikisa dunia. Lakini akiwa mtumwa, Solomon alitamani sana kubaki nalo mwenyewe. Hata hivyo, muda mfupi uliopita, mfanyakazi mwenzake aliyetaka tu kuficha almasi ndogo kama punje ya mchele mdomoni aligunduliwa na kupigwa risasi papo hapo. Solomon alijiuliza, nitaficha wapi almasi kubwa kama hii sasa hivi? Moyo wa Solomon ulianza kupiga kwa kasi. Ghafla mlipuko mkubwa ulisikika. Pampu ya maji karibu ililipuka. Kelele hiyo iliwavuta watu wote. Akitumia fursa hiyo, Solomon alijikunja kidogo na kuificha almasi kati ya vidole vya mguu. Kisha alijifanya anaenda chooni ili kuondoka haraka. Lakini kwa bahati mbaya, kamanda wa waasi aligundua harakati zake za kushukiwa na kumzuia. Kwa bahati nzuri, almasi ilikuwa chini ya kisigino, hivyo hata baada ya kupekuliwa kote hawakupata chochote. Hata hivyo, Solomon alipoenda sehemu tulivu ili kuificha vizuri, baridi ya pua ya bunduki ilibinikwa kichwani mwake. Kamanda hakukata tamaa, alikuwa amemfuata kimya kimya. Kabla Solomon hajatoa almasi, hatima ilimtazama tena. Vikosi vya serikali vilivamia ghafla na bomu likadondoka karibu kabisa na wao. Kamanda wa waasi alijeruhiwa vibaya papo hapo na Solomon akatumia nafasi hiyo kukimbia. Baadaye Solomon alikwenda kwenye mti mkavu na kuizika almasi hapo. Mara tu baada ya kufanya hivyo, alikamatwa na wanajeshi wa serikali. Lakini alipofikishwa gerezani, alikabiliana uso kwa uso na yule kamanda wa waasi. Haikuwa amekufa, alikuwa amejeruhiwa jicho tu. Alimtambua haraka na akapiga kelele mbele ya wote. Kijana huyu ana almasi ya waridi ya thamani isiyo na kifani. Atakayempata atapewa zawadi kubwa. Wafungwa wote wakaanza kumtazama Solomon kwa tamaa. Ili kujilinda, alikana kwa nguvu zote hadi kufikia hatua ya kuvua nguo zote ili kuthibitisha hana kitu. Ingawa mbinu hiyo iliwadanganya watu wa chini, haikumdanganya Dani. Dani alikuwa mzungu aliyekulia Afrika, mchuuzi hatari wa almasi haramu. Popote palipokuwa na almasi, Dani alikuwepo. Ilikuwa kazi ya hatari, kosa dogo lingeweza kumgharimu maisha. Lakini kutokana na uzoefu wake, Dani alikuwa mjanja sana, mwenye uwezo wa kutambua wizi au ujanja wowote na kufanikiwa kuuza almasi haramu kwa ustadi. Siku hiyo, Dani alipata tena almasi nyingi kwa urahisi. Ili kuzisafirisha kwenda nchi jirani, alijifanya mwandishi wa jarida na kuajiri wachungaji wa maeneo ya kienyeji kama kifuniko. Alizificha almasi chini ya ngozi ya kondoo mmoja. Lakini hakutarajia kwamba safari hiyo ingeharibika ghafla. Alipoona anakamatwa, hakuwa na namna ila kumpigia simu bosi wake, Colonel Coetzee. Coetzee Alikuwa kiongozi wa jeshi kubwa la walinzi wa kukodisha barani Afrika, maarufu katika eneo hilo. Lakini wapinzani hawakumheshimu, walimtupa moja kwa moja Dani gerezani. Hapo ndipo Dani alipogundua kwamba Solomon alikuwa na almasi adimu ya waridi ya thamani isiyo na kifani. Baada ya kupewa dhamana na washirika wake, walipeleka maagizo wamtoe Solomon gerezani kwa gharama yoyote. Dani alijua thamani ya jiwe hilo kuliko Solomon. Akilipata, angepata uhuru wa kifedha na kuondoka Afrika mara moja bila kutawaliwa tena na Coetzee. Akiwa hotelini, Dani alijing'oa jinywe lake kwa kutumia kisu. Humu ndani kimefichika kipande kingine cha almasi, akikitumia tu pale hakuna njia nyingine. Wakati Dani anaenda kubadilisha pesa, mwanaume mmoja aliingia chumbani kwake kupekua. Wakati huo huo, washirika wake walikuwa wamemtoa Solomon gerezani na kumpa pesa kidogo ili asirudishwe tena ndani kwa umaskini. Solomon hakujiuliza maswali, maana akili yake yote ilikuwa kwa familia yake. Kabla ya kukamatwa, Solomon alikuwa mvuvi wa kawaida akiishi na mke wake na watoto watatu. Maisha yalikuwa proza, lakini yenye upendo. Mtoto wake Dia alikuwa mpole, mwelewa na hamu ya kusoma. Kila siku alitembea kilomita 5 kupitia milimani kwenda shule. Lakini siku moja Solomon alipokuwa akimchukua mwanao, waasi waliingia kijijini. Walikuwa wakatili, wenye kiu ya damu. Walifyatua risasi bila kuchagua, hata watoto waliuliwa bila rehema. Katika ghasia hizo, Solomon aliweza kusaidia mke wake na watoto wake kutoroka, lakini yeye mwenyewe akakamatwa.